Kama kawaida ndani ya The Sports Hive 254, home of local sports. Ni kwamba siku hii ya leo niko katika uga wa railway hapa PGH, na leo nimetembelea timu ya 08 Community chini yake coach Sultan, na ni kwamba leo ni kitengo cha jua timu yako. Nataka kujua mengi zaidi kuhusiana na hiyo timu ya 08 Community, ilianzishwa nini na kwa nini ilianzishwa na iko na watoto wangapi. Nami hapa niko naye coach Sultan. Karibu sana Sultan ndani ya Sports Hive 254.
Shukran. Shukran.
Sultan, just kwa majina kawaida tumekujuanga tu Sultan. Kwa wale ambao wanakutambua utawaji majina kamili.
Kwa majina kamili naitwa Hassan Hussein, but jina maarufu mtaani ndo najulikana kama Sultan.
Tumekuja hapa kujua mengi zaidi kuhusiana na timu ya 08 Community. Hebu tueleze mengi zaidi kuhusiana na timu ya 08 Community.
08 Community ni team ni ya mtaa, mtaa yetu ya Railways. Nilianzisha mwaka wa 2010, ambapo madhumuni yake kubwa ndo nianzishe hii team ilikuwa kusaidia vijana mtaani. Kulikuwa na a lot of school dropping out, kulikuwa na a lot of misuse of drugs and abuse of drugs. So I decided to come up na hii ni kama project tu ya mtaa. Okay, it is a non-government, it is a non-governmental, it is also an organizational, hainaga sponsorship, but ni team tu ya community ya mtaani. Aim yangu kubwa ilikuwa kuseek education and maybe at least ni nurture our talents, because nilikuja kurealize hii mtaa yetu kulikuwa na talents kubwa sana, and every hata slum tu kuna kuwaga na ile talents mtaani, and then zina end up tu kuishia mtaani tu hapo. So mimi nikasema acha ni come up na hii project, ikuwe ni mimi kama kwangu mimi naichukulia kama leisure time. So mimi sina leisure time ingine nafanyaga, kishamaliza shughuli zangu ama before nianze shughuli zangu na kwa tu hapa kwa hii grao nikisharpen nao vijana wadogo. So that is it. Mimi tangu nianzishe hii team, at least naweza sema I'm proud. Nimepeleka vijana not less than 150 shule high school.
Before tufike hapo kochare, nimejua wengi watakuwa wanajiuliza why the name 08 Community.
Yes, yes.
Hiyo jina ilikujaje ikakuwa ni 08 Community?
Okay, kwa wale wakazi wa Nakuru wenye wanaelewa political nini ya Nakuru hapa kitambo kitambo kidogo, kabla hatujafika mambo ya devolution, kulikuwa na zile wards kitambo za council, tukiongozwa na meya kwa mambo ya district hapa kwa municipality hapa ilikuwa inaitwa ward 8. So ward 8 ilikuwa sasa area yetu ya kama ward, saizi inaitwa London Ward. That is after devolution ndio ikakuja hiyo jina London, but initially ilikuwa inaitwa ward 8. So hii team nilipoanzisha hiyo wakati nilianzisha in the name of ward ya hii area, ndio ikakosa team ya ward 8, sasa ni community ya ward 8. So hence the same 08 community team. So ni team tu ya hapa mtaani ya hii ward. Ward 8 saizi, even though saizi inaitwa London. So watu walikuwa wanauliza kwa nini vile mambo ya ili change ikaitwa London Ward, nisi change team pia itwe London Community. Kasema siwezi ita London Community kwa sababu already kuna team zingine pia upande ya juu inaitwa, kuna yenye inaitwa pia London FC kwa upande ya juu. Naam.
Na so far tukiangalia 08 Community, mtu atakuwa anajiuliza ni je, mnashiriki katika ligi gani ama tu ni mazoezi tu ndio mnajipanga kuingia katika ligi?
Unapoona kwa hii uwanja saizi umefika, umeona kuna categories of na sessions tofauti tofauti. Hapa kuna session, kuna wale watoto wadogo wachanga wale kutoka 15 years kurudi chini, na kuna wale maybe watoto wa 15 years kwenda juu. Initially this season ilikuwa hawa wale vijana senior wenye at least wako above 17 years, nilikuwa na mpangilio maybe ni wa register wacheze sub branch league ya West. Hapa tuko West, even though watu wengi pia wanaona ni kama tuko East. Hapa tuko mpakani between East na West, but sasa kwa sababu ambazo asingeweza kuepukika, tukuweza kusajili timu yetu kwa sub branch league, but tunaendelea tu na session zetu za kawaida. Inshallah maybe next season tutaweza jaribu kuweka team kwa league, but meanwhile Tuko mazoezi inaendelea kama kawaida, na in case kama kuna maybe tournaments ama competitions any other apart from the league, tutaweza kushiriki.
Na tukiangalia so far kama Zero 8 Community mko na wachezaji wangapi? Tukiangalia categories, je, ni watoto wadogo peke yake ama kuna seniors, kuna under 9? Categories zenu ziko vipi? Na mko na idadi ya wachezaji wangapi kwa jumla?
Naweza sema kwa ujumla tuko na not less than 150.
150.
Yeah, 150 players. Sasa wao tuta subdivide into those categories. Tuko na category ya under 9, tuko na under 11, tuko na under 13, tuko na under 15, tuko na under 17 and then the rest nawaita senior. Mtu akishafika 18, 20, but sina mtu mwenye ako above 25 years. So at least mtu maybe yule ako na miaka mingi sana hapa maybe 22, 23.
Why that age? Why au hutaki mtu ako above hiyo? Unataka tu ku maintain 22, 23?
Yeah, nilipokuambia from the word go, mwanzo uliniuliza madhumuni yangu ilikuwa nini ndio nianzishe club. Ilikuwa ni nurture talents, ni tap, ni nurture na ni expose. So what I normally do, ninaanza, so uliona wale hiyo category kama under 13, under 11, under 9. Ninaanza kuwanurture, ikifika mahali mtu amefika 15, ameenda high school, ndio huyo ametoka high school. At least mostly vijana wangu wakifika 19, 20 hawakosagi kwenda, hawakosagi kupata team. So mostly wana release wakifika 19, 20. Unajua at least mtu akiwa 20 ako ile prime age, anaweza cheza league outside vizuri. Mimi bas personally sina uwezo ya kuendeleza team maybe mpaka ifike division 1 ama division 2, but the highest nimaienda ni provincial league. Wakati hiyo ilikuwa inaitwa, ama inaitwa branch league saa hizi, wakati ikiitwa Maisha League. So that is the highest nimeenda. And then after corona kidogo ikakuja ikaleta issues, nikaacha kucheza ligi kidogo. So kutoka wakati huo nikarudi tena sub branch kidogo, nikapata promotion kwenda branch league, nikakuwa pia na issues kidogo, sikuweza kusajili timu. Maybe pia kulingana na ile lack of finances na maybe challenges, league inakujaga na challenges zake mingi sana. Ukiwa timu ya mtaa kama hii, kama haina sponsorship inakuwa ngumu sana. Ukiuliza any other team yenye inacheza ligi, kuna shida kubwa sana. League ni very expensive, then ku manage team ama ku run team kwa league inakuwa ngumu sana, especially kama huna sponsorship.
Na coach, umesema kwamba uko na zaidi ya watu 100 na so how do you manage hao watu 100? Na tukianza na underage hadi senior, uko peke yako ama kuna watu wengine unasaidiana nao? Na kama uko peke yako, how do you manage kutrain hao watu wote 100?
Inakuwa challenging kidogo, but kwa sababu hii kitu nilikwambia ni nafanya kwa sababu ile passion driven, I'm passionate about this thing. So what I normally do, nina sessions zangu nakuwa nimepanga na time. Kama sana sana uzito inakuwaga during school holidays, kwa sababu during school holidays watoto wote wako nyumbani. So what I normally do, naenda na time. Every categories na divide na time yao. Kama for example saizi vile ulifika, kuna hiyo timu ya under 9, hao ndo wanakuwa wa kwanza kabisa kuanza kwa sababu hawafanyi ball work mingi na nini, wanakuja tu kidogo, warm up kidogo, and then wanaanza end game, and then wanamaliza. Wakianza end game na combine under 13 and under 15 and under 11. So hawa na combine during ball work, nafanya ball work na hawa under 13, under 15, under 12, wale under 9 na under 7 wakiendelea na end game. Nikimaliza ball work na under 15, under 13, under 12, the senior sasa, wale wenye nilikwambia from 17 sasa kwenda juu nawaita senior kwa klabu yangu sahi. Nao sasa hawa wanaanza ball work, wale under 9 wanamaliza end game, wale under 12, under 13, under 15 wanaanza end game. So ukifika vile uliona nimesubdivide hii ground mara kama tatu. So every category iko na space yake ya kufanya exercise, and then nakuwa nimegive every category 2 hours. So at most nakuwa kwa hii uwanja for not less than 6 hours.
6 hours, hiyo ni kuanzia saa 4 ama kuanzia saa ngapi?
Naanzia saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi.
Naanzia saa 2 asubuhi, program ina run all the way mpaka 12. Yeah.
So hiyo ni 6 good hours wewe peke yako.
Hiyo ni 6 good hours, yeah.
So coach.
Kama wewe ni kama uko peke yako nao watu wote, changamoto zipi unapitia ama wewe una feel tu by way uko sawa ama?
Siwezi sema niko sawa because ni challenging. Maybe naweza sema maybe ningekuwa na wasaidizi eti sasa kila category iko na inashikiliwa na mtu, inashikiliwa na mtu, ingekuwa maybe mambo ingekuwa rahisi and maybe ninge spend less time nikiwa hapa kwa hii uwanja, but unaona inafaa ni spend more time. Yeah, so I'm spending a lot of time and bearing in mind that it is a voluntary work. Ni project mtaani watu wanasema timu ya Hassan, so ni yenyewe ni project yangu na sikatai, but sasa at the end of the day community ndio beneficiaries. Hawa watoto ni si wangu, ni watoto wa community, so wanasema ni kazi tu Mungu alinitia nifanye na lazima niitimize. So maybe naweza sema kwa sababu ile maturity, makochi ni wengi, hata hii mtaa kuna watu wenye anaweza saidia, but sasa you see, sasa unaona hakuna something in return, na si kila mtu anaweza fanya kitu voluntarily. But mimi mostly in my football career ni tangu nianze coaching nimefanya voluntary work, nimefanya mingi. I've done with high schools, I've done with KMTCs, I've done with some universities, I've done with the deaf football team. Deaf football team tutaongelea pia, itakuwa talk of its own. So I've been doing voluntary work mpaka ilishaingia kwa damu, ilishaingia kwa mzizi, ninaifurahia, ninafanya nikifurahia. And then also nilikuja nikaona at times naenda hizo duties za nje, maybe ku impart knowledge huko nje, na sasa siwezi acha club yangu kama imetulia hivyo. Sasa kuna wale vijana wenye nimekuambia senior team, wale vijana wa maybe 18, 19, 20 years, na kwa pia nimeanza kuwa groom kidogo, nimeanza kuwa groom kidogo, nime identify wale wenye wako na uwezo na wako na passion pia. Naambia at least first you should be passionate about this thing. So nimeanza kuwaonyesha laini na nimeambia, because nawaambia sitakuwa hapa miaka yote. Maisha ni safari. Unaweza sikia kesho Sultan hayuko tena na sisi duniani ama yuko na sisi Nakuru hii. Such things happen. Naweza amua naweza enda kutafuta greener pastures ama pia naweza amua maybe nimechoka, nitulie. So haifai eti ni siku moja eti sitakuwa Nakuru hii ama sitakuwa Railways hii, eti sasa kitu ya kusaidia community kama hii inakufa tu hivyo. Ndio maana ninaanza kunajaa vijana wadogo pia waishikilie na wajue si lazima kila kitu unafanya iko na malipo. Malipo inaweza kosa kukua hapa duniani, lakini at least jana utakuwa unawekwa vizuri.
Umesema kwamba mlifaa kuparticipate kwa ligi, so kama hamparticipate, shida ilikuwa ni
Shida kubwa ndo tusiparticipate kwa league. Personally naweza sema kuna ile nini ya finance, hiyo ndio ilikuwa reason kubwa, and then reason ingine, sina good relationship na the current office. The current office bado ni the former office. Kuna feeling yenye naona things are not being done at the right way. You see, when you invest ama ukigharamika mahali, you feel like unataka kupata ile returns. Hata kama hakuna returns, you feel like things imefanywa the right way. So kulikuwa na hiyo delay and then unapata wale wahusika wa ligi hiyo wa sub branch ya Nakuru West, kuna ile kitu inaitwa autonomy. Hawezi chairman, secretary, treasurer hawafanyi kulingana na vile wanafaa kufanya wenyewe, wanapata wanafanya kulingana na protocols kutoka juu, wanakuwa micromanaged. So nilipo request mimi niwekwe kama admin kwa Viva Connect na nikaambiwa I have to pay some commitment ya amount. Sasa nikiuliza hii payment ni ya league, ni ya registration ya kadi, ni ya nini, naambiwa tulipa tu and then tutakuweka kwa Viva Connect. So kulikuwa na hiyo dilidali kidogo. Mimi mwenyewe personally nikaona always mimi roho yangu nikiona niko na 50-50 kufanya kitu huwa naachana nayo. So na mi nikaelezea pia vijana nikaambia hivi, mtu una feel nataka kucheza ligi, teams ni nyingi, you are free to go. So siwezi kuwa ile na concentrate sana na kucheza ligi Na mi naona mahali kuna mahali ninaumia.
Na kwa sasa tukiangalia, tukiachana na, hebu tuangalie kama 08 Community, zile changamoto ama challenges ambazo umekuwa ukipitia as a team, players, hizo ma challenges.
Challenges ni mingi, challenges ni mingi. Kuna social challenges, kuna maybe kuna mambo ya amenities ama equipments. Kama unaona kama hii ground yetu si ground poa vile inaweza saidia team kutrain without vijana kupata injuries na nini na nini, but huwa tunajaribu. Mambo ya equipment sana sana, unaona sasa kurun a club like this yenye iko na young kids, iko na a lot of players. Our players wako very many. Nakwambia at least we have around 150 plus. That is on a good day like holiday now. Unaona kama leo umeona nilikuwa naona kuna huwa tunachukua roll call. Nilikuwa naona roll call ya leo, attendance imekuwa at least 105.
105.
Yeah. So you see 105, at least kila mtoto ametoka hapa kama amegusa ball. So you can imagine ukiwa na 105 unahitaji balls ngapi? And then sana sana kwa hii age ya hawa watoto wadogo under 15 kurudi chini, hapa ndo tunasemaga ni development stage. Development stage there should be a lot of ball work. Hata niliona kama uliona juzi nilipost clip hapo, relationship ya ball na mchezaji inaanzia hapa. Ukipewa mtoto chance saizi azoeane na ball, ana develop ile relationship na ball. So relationship ya ball na mchezaji inaanzia kwa hii age. So there is no way utakuja kwa hii uwanja na ball kama tano ama kwa ball 10 kwa the whole numbers. At least mimi nasema at least one ball per two players. So you can see if for today, for example, I had 105 attendance, so lazima nikuwe na at least 50, at least 53, 54 balls. Yeah. So hiyo ndo challenge kubwa, and then unapata challenge kama pia ya cones, kuna space markers. Football imekuwa, modern football saizi imekuwa one thing sana, iko na inahitaji a lot of equipments, a lot of facilities. You see, kuna vitu kitambo sisi wakati wetu tukicheza ball tulikuwa tunaenda tunakimbia milima maji, tunakimbia sana, we used to run a lot, but nowadays unapata kuna vitu imekuwa sasa improvised, badala ya vijana waende wakimbie mlima pale, kuna kitu tunaweza fanya tu kwa hii uwanja tu yenye tunaweza pata hata tunaweza achieve double ile yenye tungeenda mlima maji. Na sasa to achieve that one you need a lot of equipments. Yeah, kuna vitu kama hurdles, kuna vitu kama cones kubwa kidogo, kuna vitu kama agility ladders, kuna equipments kama dummies, kuna equipments kama zile movable goal posts, kuna maybe tires, kuna zile elastic bands, vitu modern yenye inaweza fanya mchezaji wa saa hii apate hiyo na grow haraka, ndio at least to achieve, because nimekwambia I'm nurturing, I'm tapping, I'm nurturing and I'm exposing. So mi nataka mchezaji akifika ile stage ya exposure, na muexpose at least hatapata ile rejection, anafika mahali penye anaenda ajui vitu fulani, ajui hata kutumia vitu fulani, ama hajafika, hajakomaa. Unajua maturity inaanzia na nimekwambia uzoefu na mpira. So zoeana na hiyo mpira and then pia what are we expecting from that player? Mchezaji kama saizi yako 15 years, kama unaona huyu ako hapa, huyu already nimeshaona ile potentiality yenye iko ndani yake. So huyu mchezaji nafaa kumleta, ninajua okay, kuna facilities zingine naweza lack yenye sita meet kama coach wa mtaa, kama saa zile vitu inapatikana kwa gym. Gym siwezi afford maybe kupeleka huyo mchezaji, but sasa kuna vitu naweza afford na naweza fanya, naweza make sure huyu mchezaji atafika ile potential, atafanya ata explore ile potentiality yenye iko nayo. So na hawezi explore peke yake, lazima nimshike mkono.
Ndio nikimwambia aende mahali fulani anahitajika ama kuna trials mahali fulani, hata yule mwenye anafanyia hiyo trials ataona, there is something in this boy. Hata kama hajafika ile requirement anahitaji yeye mwenyewe, ata flashback aone penye ametoka, na maybe alikuwa na lack 1 2 3 yenye akikuja kupata hapa atawahi ata. I've been working with Pamzo for a very long time, nampeaka wachezaji na anania, ule ni mtu anakwambia ukweli, anakwambia huyu hajatosha, huyu enda fanye ABCD ABCD before ifike next season atakuwa amenawiri vizuri. So I always take rejections kama hizo kama positively and then I come and do the necessary. I've been doing this, niko na vijana wengi wanacheza saizi professionally. So making a professional out of kijana wa mtaa, kijana tu wa mtaa tu hivi tu anataka tu kutoka kwao kuja tu acheze ball and then sasa you see kuna ka potential kwake. Now ku come up kutoa kijana kama huyo mtaani umfikishe mahali sasa aache sasa ile ball ya yeye anataka kuja kucheza ball kuenjoy, but sasa unamtoa sasa, unamuonyesha hii ball sasa aichukue sasa aimonetize. You can monetize a ball. Hii ball tu mchezo tu kidogo kidogo tu, naambia kijana, mimi nimeona potential yako na nataka tuiweke ikuwe sasa kazi, okay? We can monetize it. So monetizing a game of football si rahisi, inahitaji a lot of inputs na lot of seriousness na patience. So huwa naambia vijana hapa patience huwa inalipa at the end of the day. So me I'm proud, naweza sema kuna vijana wengi saizi at least they can raise their families or they can at least put food on their tables because of this ball. And wametoka tu hapa kwa sababu tu ya hii futa, at least saizi wanaonekana watu mtaani.
Na just tukiangalia kama 08 Community, tunaweza kwamba wachezaji ambao walikuwa hapa wamenufaika kivipi kutokana na club?
Mwanzo nilikwambia my main aim ama mission yangu ama vision yangu ilikuwa nataka kwanza kucurb kitu inaitwa kwa school dropouts. Vijana hii mtaa walikuwa wanaacha shule, unapata kijana akimaliza class 8 ama akiwa class 7 hapo, vijana wengi hawakuwa wanaingia form 1. Not because kijana mwenyewe hataki, but kulingana na maybe background ya home, unapata maybe mzazi hana uwezo ya kupeleka mtoto high school, so unajua it is very expensive. But sasa nilikuja nika change hiyo tradition na naweza sema so far so good. Hakuna hii mtaa, hakuna dropouts. Vijana wote kwanza walienda shule, na si kwenda shule tu, nili make sure pia nafuatilia after school what next. Kuna vijana wengi after school, kuna wale wenye walitaka kufanya courses pia, kutaka kufanya course pia is also expensive. Mzazi pia hawezi afford. So kuna time pia tulikuwa na rapport na NYS, at least every year vijana wawili watatu wanachukuliwa hii mtaa wanaenda NYS. Na ukienda NYS pale unafanya ile course. So ile course yenye mzazi angekulipia college, at least unaweza enda upate ukiwa NYS. Vijana wengi wametoka after high school wameenda NYS. After high school kuna wenye wamepata pia vibarua, kuna zile clubs za maua za kampuni kampuni. So huwa mostly pia naomba naambia kuna kijana hapa anaweza cheza ball. Naambia anaweza cheza ball, anaweza fanya kazi, hiyo ni kazi tu at the end of the day. So vijana wengi wameenda through njia hiyo. Vijana wengi sana wako kazi hizo za vibarua kupitia hiyo initiative yangu ya ball, ya football ya community, hii 08 community. Yeah.
Na just tukiangalia apart from hiyo, mtu akija kuuliza ni je, kama 08 Community mnaweza sema mnajivunia juu ya nini? Kwa unaona kila timu iko na kile ambacho inajivunia nayo. So kwa upande wa 08 Community, apart from challenges, nimejua pia kuna kile ambacho mnajivunia.
Mimi personally kwanza I'm proud. Naona kama nimeachieve. Mi nimeona I've seen success because one, kucurb hiyo ile menace ya school dropout, na sasa kuna misuse of drugs. I believe wewe vile umefika hii mtaa na maybe si mara ya kwanza yako kukuja, You see kuna tofauti ya hii mtaa na zile mitaa zingine. At least una feel, unaona hata discipline vile iko, unaona environment vile iko tu. Unajua ukipita mahali tu you see the environment.
Feel the environment.
Unaona environment vile iko. Hata ukiuliza even the security agencies watakwambia, ah, hiyo mtaa iko, hii ni mtaa unaweza toka hapa usiku ukiongea kwa simu, utoke kwa ile kona uende mpaka ile kona ingine comfortably, ukiongea kwa simu to and fro, hakuna mtu atakuuliza kitu nama. So sisi tunaweza sema hii club hii, hata wazazi wote tu wa hii mtaa, even though hata hawataki kusupport hii club, watakwambia tu sisi wenyewe tuko safe na tuko ni kwa sababu ya initiative ya hii club. Hii club hii yenyewe ni security ya mtaa kivyake. So pia vijana wa hii mtaa pia haiwezi kubali vijana watoke nje wakuja waharibu mtaa isemekane ni wao. So vijana wenyewe hapa sasa, hapo after ball sasa mimi nakuwa nimefunza vijana. Sisi kama vijana wa mtaa, sisi ndio tunachunga mtaa yetu. Tukiruhusu mtu kutoka nje akuja haribu mtaa yetu, ni jina nani inaharibika? Ni yetu. So pia mimi nakuwa pia nina work na closely na security agencies. Sisi hatutaki mambo mingi mtaa yetu. Whenever we see strangers kwa mtaa yetu, tunauliza securities ni nini, what is happening, hatujui fulani na fulani anakaa anafanya nini. Same same pia tu wale ma landlords na tenants, naambia before upe mtu nyumba, chunguza kwanza ni mtu aina gani. Sisi hii mtaa naweza nikakwambia tu for free, zile vitu yenye unasikiaga sikiaga tu kwa mtaa eti mavijana wanafanya. Unajua mitaa mingi wanasemaga footballers ndio wanafanyaga vitu mbaya. But mimi sasa kwangu mimi nasema sasa kwetu ama mtaa yetu footballers ndio wanafanya, ndio wanakuwa sasa role models wa hii mtaa. Hata ukipata wazazi wengine wakiwa na shughuli wanataka kufanyiwa, naambia coach, nitumie vijana wawili watatu wanisaidie fulani kitu fulani fulani. Naambia endeni na ile kitu yenye mtapewa mnashukuru. Hata kama mtapewa chakula ni sawa. So unapata kijana anakwambia coach, nimetoka nimepewa hii. Naambia enda nunua socks, enda nunua bib, enda nunua hii. So naweza nikakwambia majivuno yetu kama 08 community ndio hiyo.
Na tukiangalia in terms of community, umejua watoto wote ni kutoka katika community hapa area. Inakaa si ni estate yote ndio iko hapa. So ni je, community imechukuaje initiative? Je, wana support team ama wameachilia team? Wewe ni mzigo yako yote ama?
To hit below the belt, naweza sema nikicompare hii mtaa na mitaa zingine kama huko Nairobi ama huko chini, mtaa yetu, okay, siwezi sema wameachilia team ama nini, ama in short hawapendi ball, hawapendi sports. Watu wa hii mtaa hawapendi, and then sasa wanaionelea ni kama hii ni project ya Hassan hii, unaona, hii ni project ya Hassan. Sasa yeye tu, sasa sisi tumeshapeana watoto yeye wazazi wa huko wanashaona, si so long as nimeachilia mtoto wangu nimempea, ako under yeye, ako kwa mkono yake, so whatever happens hapa na vile mtoto atafaidika na nini na nini ni juu ya Hassan.
Ako kwa mkono.
So mi naweza sema tu 100% sipati support kutoka kwa hii community na silalamiki because huwa unaambiwa malaika asifiwi kwao. Na mi nimekwambia tu mwanzo, sitakuwa miaka yote hii reli, sitakuwa naishi miaka yote. Kuna time pia na ndapata maybe mwito kwingine, na mtu akatai mwito, sio? Maybe naona kuna pia kwingine naweza hitajika, kuna watu wanaweza ona umuhimu yangu place ingine, na pia wasa niende kikazi, sitakataa kwenda. Si ni kazi pia, miaka inaanza kusonga. Nilikuwa na I'm heading 40, na mimi nilikuwa nasema mimi nikiwa 40 I'll be driving, na mimi pia at least niishi kwangu. So nafaa pia mimi kujitoa mtaa, niachie pia wengine waongeze waendelee na ile maadili yenye nimeweka mtaani. At least nimeweka foundation. So mimi hata nikaweza sema leo nitatoka, mimi jina 08 community siende nayo mahali, mimi ndaiacha. Wenye watabaki wakiona waiendeleze sawa, wakiona wabadilishe jina, it's up to them. But meanwhile nikiwa bado niko mtaani, jina inabaki tu 08 community. Iko under my tutelage, iko under me in everything. Na sisemi sihitaji support. Mtu akiona anataka kusupport, ani support in person. Una support ukikama una support vijana wa mtaa. Kama ukikuja leo hii useme niko na socks pair 10 ama socks pair 20 ama nimepata bibs mahali 10 pairs, 15 pairs, 20 pairs, Si itakuwa imesaidia vijana wa mtaa? Mimi personally, mimi sihitaji kitu, sihitaji kusaidiwa na mzazi yote kwa sababu niko na hii, nina run hii project. Ningekuwa nasema session nalipisha maybe hata 50 bob. Si ningekuwa natoka hapa na pesa sahi.
Kwani pesa nzuri sana.
Kuna academies, kuna watu wamefungua academies, wanaita academies, but sasa hata si academies, nafaa tu iitwe ni timu ya watoto kwa sababu kuita academy bwana, sijui kwa nini ukiambiwa saizi define academy ama ile requirements ndio club itwe academy, si watu wote wanaielewa. So mimi sitaki mtu asemage, "Oh, sijui sasa nako na academy." Hata mimi naambia watoto wangu, hii si academy, hii ni timu ya mtaa.
Hata not believe like as long as uko na watoto wadogo, age categories kuanzia 9, 8 hadi seniors, it is qualifies to be a academy.
That's not an academy. Ni academy tu kwa misemo, lakini when it comes to papers, hiyo si academy. Academy ina involve a lot of requirements, ina involve a lot of documentations and paperwork. Hata registration yake peke yake. Ukienda ulize hiyo team saizi inajiita academy. Wame affiliate na federation. Wamelipa nini kwa registrar of sports ndio iitwe academy? To qualify to be an academy, kuna mambo mingi inaangaliwa and then kuna hiyo registration inalipwa 100,000 per year, of which I don't think kuna maybe moja mbili tu, maybe sitaja majina ya hii town, lakini maybe one, two, three clubs ndo wamefika hapo. I believe maybe Nakuru City imefika, maybe Bucks, I don't know. But the rest si tujiite tu team za mtaa ya watoto. Kama mimi yangu I'm proud. Hii ni timu yangu ya mtaa ya watoto.
Si academy.
Si academy. Hata ukiona vile jezi nimeandika hapa, nimeandika Kids Club. Hii ni club ya watoi. Si academy na mimi sitataka eti ikiwa academy because if it comes academy itakuwa so unfortunate and so unlucky kwa vijana wa mtaa, watoto. Mimi nimekueleza kama mzazi haezi nunulia mtoto wake kiatu ama socks akuje acheze hapa kwa uwanja, ataanza kulipa hiyo pesa ya session moja. Leo hii nikaweza sema nalipisha 2,000 per month ama 3,000 per month kwa hii training camp yangu, nitabaki na watoto watano ama wanne. So ile passion yangu itakuwa imeenda wapi? So academy is a commercial, and when you commercialize football inafaa itoke kwa mtaa. Sasa hiyo it is no longer a community responsibility. Sasa hiyo inakuwa commercial thing. Hiyo unajua sasa ni biashara uko hapo. And saa hii ungefika hapa, kama hapa ingekuwa commercial, ungepata kila category iko na coach wake. Ungepata hata tumepiga tu tracksuit safi safi, uniform kwa macoach na maybe wachezaji. So umepata at least sisi tumeona tu vile sisi tuko timu ya mtaa.
Unaona vile timu iko ni
Even though watu wanasemaga, "Oh, hiyo timu inakuwa imejipanga," usipojipanga nani atakupanga, my friend?
Eh?
Raha jipe mwenyewe. Mimi nimekuambia from the word go, mimi hii kitu naichukulia kama leisure. Mimi najua mbulo wewe ikifika weekend unaenda mahali unasema tukae na marafiki na mnachafua meza kidogo, unasema one two one two to watch ball, one for the road. Sasa mimi leisure yangu mimi sasa hapa.
Ni hapa Ni hapa ndio leisure.
Mimi every extra coin yenye niko nayo mimi huspend kwa watu hii. Mimi sijai feel bad ama sijai ona kama ni hasara kwangu kuchukua kijana moja leo niende nimbuyie kiatu ama ninunue viatu pia tatu nilete hapa kwa hii ground ama niende ni match tu into a shop ninunue ball kama tano. By the way, hizi ball unaona tu ziko kwa hii ground zote. Mi I do buy. Mimi hununua, mimi nakuwa nimecheka nasema every month at least nanunua two balls ama three. Nikipata pia rafiki anaongezea moja mbili tatu iko sawa. So you see balls, unaona ground vile iko harsh. Hizi balls zina undergo ile tear and wear very fast. Ukiona ball, nikikuonyesha ball hii imekaa 3 weeks hapa ama one month, utaamini. So you see mambo ya balls ni continuous. Nanunua balls every now and then, every now and then. Kuna mambo pia ya uniform, kuna mambo ya hizo hata nini equipment nimekwambia kama cones, hizo ma agility ladders, hurdles. Yeah, ina involve a lot of expenditure, but sasa si kila mtu anaweza fanya. I'm telling you for free. You volunteer ku train and then tena ikuwe sasa wewe the volunteer sasa ndio una volunteer pia kuingia kwa mfuko kununua what you use for training. Ni ngumu, ni ngumu, si rahisi.
Na kwa hiyo nikiangalia like hao wote ni mayouth. Ukisikia pia kaunti ya Nakuru inasemekana pia kuna ile youth league. Sijui kwa mtazamo wako tukiangalia ama youth kaunti ya Nakuru kisoka, wamepewa ile kipaumbele ama bado kuna gaps kidogo katika youth league ya county ya Nakuru?
From the federation or
Just tuseme tu pia from the, tuangalie from the federation.
Federation ni bado leadership ya Nakuru bado tu iko jokes. When it comes to mambo ya youth league kuna a lot of loopholes. Mimi kwanza sijai taka hata kuparticipate kwa mambo ya youth league kwa sababu kuna a lot of mistrust na kuna a lot of age cheating. And then when you ask the county the success story, mi nilikwambia mi napenda kitu inaitwa success story of an initiative. Umeanzisha youth league, yes. After youth league what happens? So I believe ilikuwa pia one of the manifestos ya Hussein Mohamed. You know, mimi nilikuwa kipaumbele kupigania ushindi ya Hussein Mohamed na tuna work so closely from the national office. Mimi most of the time Hussein akiniuliza ni nini napenda kwa hii ball ama ni nini naweza onelea inaweza change ball ya Kenya, mimi tulikuwa naambia naliaga tu hawa watoto wadogo, tukianza tu kutoka hapa chini. I think if we start from here we'll get it right. But sasa tukingojea tuone tu kijana ako Musingu, ako Ebwali, sijui ako Waylight, ako, then tunaanza kumsifu tu siku mbili tatu, yule kijana kwa nini tusimuonite from foundation yake huko? Saizi umesha identify kijana moja hapa, kwa nini tusimfuatilie? Kama juzi nilikuwa na Kasu alikuwa amecome up na idea poa ile ya Babu na Mwamba, but sasa nilikuja nikaona haina credibility. Tushaenda, ushapeleka watoto kambi, wamekambi, wamefanya nini, wamefanya, imeshaonekana yes, ako under 15, next year si atakuwa 16 years, hiyo mwaka ingine si atakuwa under 17, and then tunahitaji under 20 ya Kenya, tunahitaji under 17, ule mtoto aonekane. Kwa hiyo na sasa hiyo shughuli yote tulikuwa tunafanya ilikuwa ya kazi gani? Tuna identify, tunamleta kwa camp, lakini where is the success story of that boy, that young girl? Tunafanya county youth league, tushaenda mpaka tushasema kuna mtoto timu fulani, kuna mtoto timu fulani anakuwa mzuri hivi hivi, tushajua mpaka anasoma wapi, but after hiyo youth league kuisha ni trophies tu na zawadi inakuja kupeana hapo na medals na kila kitu inaishia hapo. We wait for the next season or the next year tucheze tena hivyo, mambo ishe. Hiyo kitu kama hiyo mimi sipendi. Heri tu nibaki tu kwa hii mtaa yangu, kwa hii mchanga mbaya, nijifurahishe tu nione watoto tu wakifanya kitu, at least mtoto alearn, akitoka hapo akienda kwingine aseme kama singetoka reli kwa Hasani mimi singekuwa najua kufanya ABCD. Mi napenda success story.
Na just away from that kidogo, pia nimekuwa nikiangalia bado kuna pia wengi wamekuwa wakilalamikia mambo na level of officiating. Sijui hapo pia unaweza kuguzia tu ukimalizia level of officiating katika ligi zetu.
So far mimi ni MC na niko level hii ya division 2. Sijaona mimi upande yangu sijaona, sijasema nimeona problems hapo hapo juu. Officiating ndio nasikia watu wanalialia sana ni huku chini. Sub branches and maybe branch. The big issue here is shortage. Nafikiri ni shortage ya officiating team ama shortage ya mareferees. Like sub branches niliona kuna siku moja nilienda West, kuna game moja ililala kwa sababu the referees were not available, ama sijui kama the appointing authority ndio ililala, sijui nani alilalia masikio. Nimesikia pia East kuna hiyo pungufu pia, there is the same problem. Kuna shortage ya mareferee, so sijui mwisho sub county zetu zilifanya training ya mareferees ni lini? It should be a continuous exercise. Kama saa hii season ikianza, inatakikana vijana wadogo saa hizi wakuwa wamepelekwa class, wangekuwa wanakimbiza saa hizi mambo ya sub branch league. So maybe kama kuna officiating shortages ama ni weakness ni hapa tu sub branch, but mimi naweza nikakwambia division 2 huko penye niko kama MC, mi naona tu iko sawa, and then nimependa pia vile ile team ya referees committee wana work huko division 2 and maybe kwenda juu, because kama recently tumetoka integrated exercise, Ilifanyika pale Mogotio. It was a very nice exercise. Hata nilikuwa namwambia one of the chairman, hii hata imeshinda ile pete yenye watu wanaendaga because it involved a lot of learning. Ilikuwa learning poa sana na ilikuwa detailed na ilikuwa in action. Unajua hakuna kitu nzuri kama kwenda kuona kitu, kufanya kitu practically. Unlike pete, saa zingine tunaenda tu maybe class work na nini, but hii ilikuwa tu full time, real time exercises and practicals.
Na coach, just ukimalizia, ukiangalia pale, nataka tuongee na zile teams ambazo pia wana deal na mambo na youth, wale macoaches ambao wana deal na team both youth na senior. Sijui ukiangalia tu unaweza waambia vipi?
Mimi na believe kwanza hapa Nakuru teams mingi huwa zina struggle, wako na watoto, wako na wachezaji wengi, but issue kubwa hapa yetu inakuwaga hizo mambo ya equipments. But huwa naambia, nataka kuambia macoach, it's all about investment. It is a future investment. Wasichoke na kwa hii age categories, mimi nataka tu niwaambie tu wa insist kwa mambo ya ball work, ndio tupate hiyo relationship between a ball and a player. Wafanye tu investment ya balls sana sana. They can lack other things, lakini balls, tukuwe tuna balls mingi, tukuwe na balls. Make sure at least, nimesema at least one ball two players, but inatakikana at this age every player, every child akuwe na ball yake. But sasa unaona uwezo hatuna. Hata mimi ningependa sana, ningefurahia sana na ingekuwa raha kwangu kila mtoto hapa kwa hii ground yangu akuwe na ball yake. But sasa kwa sababu sina uwezo na haiwezekani hivyo, si basi wacha at least wawili wakuwe na ball moja. Yeah. So na wawishe tu all the best pia nao, waendelee watie tu bidii, ambia future is luminous. Yeah.
Asante sana Sultan na kazi nzuri Na kila la heri katika kazi yako.
Shukran Mr. Mbulo. Shukran. Shukran, shukran.
Haya, nilikuwa nimetembelea leo klabu ya 08 Community na natumai tumeweza kupata historia zaidi kuhusiana na klabu hiyo. Kwa mengi zaidi, endelea kutegea The Sports Hive 254, home of local sports.